Sasa tulikuwa tunaenda na mtu wangu sasa huyo King'ori.
Mhm.
Tunaenda theater.
Mhm.
Wewe si unajua sasa yeye ni mtu wa ma YouTube na nini, ni content creator.
Yes. Yeah.
With time najua mambo itarudi normal.
Mm. By the way, nikuulize.
So mi wanivumilie tu hivyo, mimi ninaomba cause mi si ule mtu wa madharau, mi si ule mtu naweza lenga mtu, but circumstances saa zingine inabidi, yeah, kulingana na venye uko ama mahali uko, yeah.
Mm, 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 mm. Yes. Mm, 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 mm. But then nimefeel like umefanya poa sana kuniuliza hizi juu sikuwa na expect ati utaniuliza hivyo. Na hata wewe najua by the way kuna viewers wenyewe hawajui more kukuhusu.
Yeah.
Si hata wewe ni kuinterview hata wewe kidogo. Haya, so niambie auntie, nataka kujua vile ulianzanga, sababu kuna mtu hapa nje by the way anashindwa.
Unataka kujua lini Mapesa?
Sasa mimi nitaanza aje?
Kuanza nini life channel hivyo.
Unaona channel ulianza aje? Na safari imekuanga aje pia?
Yeah, safari haijakuwa rahisi.
Mhm.
Wale wanajua zile video za kwanza, cause kuna watu wananiambianga nilikufuata from day one.
Mm.
Na wakati huo tulikuwa tunaenda na mtu wangu sasa huyo King'ori.
Mhm.
Tunaenda theater.
Mhm.
Wewe si unajua sasa yeye ni mtu wa ma YouTube na nini, ni content creator.
Yes. Yeah.
Tunaenda ninaona venye kunaendelea. So it was a surprise. One day sasa tuko zile, anataka sasa kujionyesha kwa kila mtu.
Nice. Mhm. Mm. Mm.
Yeah, anataka kujulikana.
Mhm.
Nimekuwa nikijaribu sana, nimekuwa niking'ang'ana, but now here I am.
Ah.
You see?
Yes.
Niko hapa sasa, na sasa huyu ndio mtu ambaye nimepatana na yeye.
Mhm. Yeah.
Mtu mzuri, mtu ambaye ninajua hata ni let down.
Mm. Ni kweli.
I was very innocent, sikuwa ninajua kuna.
Mhm.
So in fact content creator wenye walituchukua they were like 7.
Mhm. Mm.
So mimi niko zile sijawahi jua mambo ya YouTube na nini, nilikuwa tu saa zingine ninaingia nina watch venye kunaendeleanga, but si kuwa ile ati niko that serious.
Mhm. Mm. Mm. Yes.
So tulianzia hapo. And after that tukashikwa na msichana anaitwa Angel Wanjiku, yeah, na Collins producer wake.
Angel. Mhm. Mhm. Mhm.
So wakawa wanatufuatilia sana, wanataka kujua venye tunaendelea, venye tunafanya.
Mm. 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 Mm.
Na ninakwambia mambo zilikuja mingi. Kwa sasa sikuwa ninajua kama hata King'ori alikuwa intersex.
Mm.
Nilijua through Wanjiku, Angel.
Mhm. Mhm.
Na ikakuwa ni hivyo.
Mm.
So zilikuwa zile challenges mingi.
Mm.
Cause kuna sometimes sasa ilikuwa sasa unaona umeanza kupenda mtu, umeanza kuingiana na yeye, umeanza kuwa marafiki sasa, but all of a sudden unajipata kwa kitu huko una expect.
Mm. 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 Mm.
Unajipata tena ni kama umechukuliwa, umeinuliwa, umeangushwa chini.
Mm. Mm. Yes.
So kitambo tena uinuke tena, usikizwe ndio uelewe.
Mhm. Yeah.
Sometimes unapata huyo ni King'ori na yeye ndio huyo.
Mm. Mm.
Ameenda amepatana na kamrembo, ameanza kuona sasa pesa zimeanza kuingia.
Ah, ah, King'ori.
Ai, hey, challenges zilikuwa mingi, unapata matusi.
Yes.
Sasa nilikuwa ninatusiwa.
Mm. Mm.
Hey, mama mkubwa, unaleta aibu kwa watoto wako. Kwani huoni aibu?
Oi.
Kwani huoni?
Oi.
Ninalia, ninalia nikisoma comment. But wacha nikuambie, unaona kwa hizo those hard moments, they make you strong.
Yeah.
Day by day. You are strong, stronger, stronger.
Ni kweli. Mm.
Zinakufanyanga unakuwa strong.
Mm.
In fact hata usifurahie kwa life. Saa zile ati naenda, unaona hapa ni kama sasa imeenda straight. Usifurahie.
Mm.
Furahia na ile journey, hata kama ni kwa kazi yako.
Mm. Mm. Mm.
Challenges ndio zinafanyanga unajua nitaongeza hii, nitarekebisha hii.
Mm. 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 Mm.
Pia the same kwa content zenye tunafanya through comment za viewers ndizo zinatutengenezanga.
Mm. Mhm. Yes.
Wakikwambia hapana Queen usifanye hivi, hapana kesho tulete.
Mm.
Hizo challenges kwa life ndizo zinafanyanga una grow day by day.
Mm. Yes.
Yeah, ni kama vile sasa unaonanga mtoto amezaliwa, si kuna wakati wa kunyonyeshwa.
Mm. Mm.
Inafika mahali anaambiwa sasa ni lazima abondewe mandizi ya kule.
Mm. Mm.
Inafika mahali unamwambia sasa ni maharagwe, mpaka hizo vitu zake za juu inabidi anameza.
Mm. Mm.
Inafika mahali sasa mpaka ung'ang'ane na hii githeri mpaka umalize. The same to life. Life inakuanga hivyo pia.
Mm.
Unapatana na challenges na hizo challenges ndizo zinafanya unaweza kuendelea, unaweza kuendelea.
Mm. Mm. Mm.
So through that nilikuja tukaenda hivyo, ikafika sasa Shiko na wao sasa nao wakatusaidia pia kufungua channel.
Mm.
Sasa tukafungua channel na tukaendelea.
Mhm.
Watu wakaniambia hapana, wachana na huyu mtu Queen, fungua channel yako.
Mm. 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 Mm.
If not so, muondoshe kwa maisha yako.
Mm.
Ndio nimekuambia hao watu wamekuwa wa ajabu na wa maana sana kwa life yangu, cause wamekuwa wakinisaidia, wamekuwa wakinielimisha, wamekuwa walimu wangu.
Mm. Mm.
In fact, mimi siwezi jivunia chochote. Mi siwezi kusema nilikuwa ninajua anything, but through them I have learned a lot, a lot.
Mm. Mm. Yes. Yes.
Wamekuwa walimu wangu wa maana sana.
Mhm.
Yeah, na wao ndio wamefanya mahali mpaka nimefika. Cause walinifuatilia kutoka kwa show, wakakuja mpaka kwa channel, na in fact wakanipeleka mpaka nikaona na kweli hii safari siendi nikiwa peke yangu.
Mm. Mm.
And up to now ni ile hata sasa ati nimekosa time, but nina feel niko na family ingine ambayo nimeitupa ambayo inafaa kuniona.
Mhm. Mm.
But sasa unapata shughuli nazo maybe zinakufungia sana.
Mm.
Yeah.
Sasa nikuulize kama challenge yetu, kama mimi by the way venye nilikuanga na 300 subscribers, nilikuwa najiuliza, mtu afanyanga aje ndo like subscribers ziongezeke?
Yeah.
Wewe ulifanyaje ndo subscriber at least zikaongezeka ama zika grow kutoka mwanzo mpaka zika rise hivyo? Kama sasa nikiangalia you are above 15,000 kuendelea.
Yeah, siwezi kukuambia ati kuna kitu kubwa ile mtu anaweza danganyana, but watu tu wakupende na wewe pia uwaletee content ambazo zinawafurahisha.
Mhm. Mm. Mhm. Mhm.
You see?
Mm. Yeah.
Yeah. Tena usiweke zile mambo za kujiona.
Mhm.
Unajua kuna watu wengine unasikizanga una feel, ai, huyu mtu kwa nini anatusi watu?
Mm.
Huyu mtu kwa nini anaongea vibaya?
Mm.
Just be that mtu ambaye ni humble, sikiza watu.
Mm. Yes.
Cause kama mimi kama si kusikiza viewers, maybe singekuwa mahali ambapo nimefika.
Mhm. Ni ukweli.
But through kuwapatia masikio yangu, wakiniambia Queen, hapana, usifanye hivi.
Mm. Mm. Mm.
Hiyo pia imenifanya niendelee na wao.
Mm.
Yeah, imekuwa ikifanya wanifuatilie. Cause wanaona nina team mahali ambapo na ile kitu wanataka niwaletee, hiyo ndio ninajaribu.
Mm. Mm.
Si unaona hata saa zingine walikuwa wananiambia tuletee Mage, tunataka kumuona.
Mm.
Ninang'ang'ana tu. Hata unakumbuka ile ya nyuma nilienda kumtafuta mahali anafanya kazi, cause kuna watu ambao wanaitisha.
Mm. Mm.
Na saa hii sasa imefika mahali wananiambia wachana na hizo familia kabisa.
Mm. Mm. Mm.
So who am I?
Mm.
Ni lazima sasa nijaribu kutafuta watu wengine pia, watu wapya, watu wapya, na ninaamini tutapelekana pia pamoja.
Mm. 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 Mm.
Yeah, kwa sababu nina follow venye wananiambia.
Yes. Alafu sasa ni yes, yes.
Nao pia wasikuwe wahash sana. Unajua sasa kuna mambo zingine unaweza elekezwa na una feel siwezi.
Mm. Mm.
Yeah.
Sasa juu uko na jina sana kama kuna mali uko na jina, kuna mali bedhe nakumbuka tulikuwa tumetembeanga na wewe, nilikuwa na mtu like amekusalimia from hata hamjuani, alafu ni ile nakwambia but then niliwatch content zako.
Niko na jina.
So how do you deal with these people? Unajua kama unapatanga ma celeb wengine ile anashinda tu akijificha jificha. How do you deal with these people?
Kwa nini ujificha binadamu mwenzako? In fact, mimi ninajua ukikuja kwa maisha yangu, si maybe umeona Suzie na unajua kuna kitu atakusaidia.
Unajua saa Mhm. Mm.
Na maybe kuwe nguvu yangu haitaweza.
Mm.
Kwa nini nikufiche? Nitakwambia hiyo sitaweza, but tunatafuta njia ile ambayo nitakusaidia nayo.
Mm. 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 Unajua unapatanga kuna wengine wenyewe like anataka tu akuombe namba, anataka apigwe picha na wewe, anataka yani kukusumbua like yani akiwa karibu nawe ana feel ni kama
Si kukusumbua. Kwa nini? Si kuna watu wengi huko.
unajua wanasemanga ni kusumbuliwa.
Kwa nini?
Sasa ndo maana nimetumia hiyo jina.
Hapana. Hiyo inakuanga tu ni maringo ya binadamu. Kusumbuliwa aje nao watu ndio wamekufikisha hapo.
Mm.
Kwani tena wameanza kuwa sumbufu?
Mm.
Sasa hizi sasa kuna wakati ambapo ulikuwa unawa sweet talk, unaona?
Mm. Mm.
Unajaribu sasa kuleta maneno matamu ili wakufollow.
Mm. Mm.
Sasa wamekufollow, wamekurusha juu.
Mm.
Tena sasa umeanza maringo ya nini?
Ni kweli.
Ati kwa sababu wewe ni celeb. What does celeb mean?
Mm.
To me, mi siamini mambo zingine.
Mm.
Cause kama yeye Mungu mwenyewe ni yeye baba yetu na niye mwenye vitu zote, na ametupatia ruhusa ya kuenda kupiga magoti mbele zake, tumuombe na tumuombe msamaha na tumuombe chochote ambacho angeweza, kile ambacho unatamani.
Mm. Mhm. Mm.
Who are you?
Mm.
Ati a celeb?
Mhm.
How? Mi hata ninashindangwa majina zingine zinakuanga aje.
Mm.
Me to me, I don't trust in that.
Mhm. Haya, hapo napo umejitetea sana. Sasa nikuulize eh.
Si kujitetea mapesa, ni ukweli. Sasa unapitanga hata huko.
Mm.
Nasikia, Queen, Suzie. Sasa unaweza lenga mtu, hi, mimi ninakusalimika.
Mm.
Hi, how are you?
Mm. Mm.
What's your name? Mnaongea.
Mm.
Hakuna kitu mtu anahitaji kwako.
Mhm.
Ni salamu tu.
Mm.
Na salamu ni za God.
Mm.
Yeah.
Since you started up to now, sai ni unaweza sema labda hii ni umekuwa kwa industry for how long?
Nikisema sana, not more than 2 years.
Mhm. Mm.
Yeah.
Na uko na jina hivi?
Si Siwezi jivunia anything.
Hey,
Jina si yangu. Jina ni ya viewers wangu, Mapesa.
jina ni ya
Yeah, si yangu kabisa.
Aha.
Hata jina yenye ninaitwa Queen Suzie ni wao waliniambia. Yeah. Ni wao waliniselektia.
Wow.
So sina changu mpaka channel ndio ninawambianga mpaka hii channel. It's their platform. Yeah. Hakuna kitu naweza jivunia hata nini. Why?
Yes.
Ya dunia ni ya kupita, ya dunia ni ya kuisha. Tulikuwa na wengine walikuwa mbele yetu. Kuna wale wako na pia kuna wengine wako nyuma wanakuja. So hakuna kitu ya kujivunia kwa dunia. Yeah.
And then how do you socialize with your neighbors? Unajua unapatanga kama kuna wale neighbor, ah, huyu namjua, huyu ni neighbor yangu huyu, tunashinda kwake sijui nini nini. How do you socialize with them?
Nayo ukitaka maisha mazuri, usikuwe yule mtu msocial sana. Kama ni kwa maneighbor, kuweni na ile social ya kuheshimiana. Yeah. Unajua kuna mambo zingine unapatanga, sasa kama ni kwa ploti. Niongee tu kama sisi wa mama, ni ile unajipatanga tumeamka asubuhi, kuna mahali sasa kuna kale kabunge, maybe ni kwa mlango ya neighbor ama kwa balcony.
Yes.
Mnaenda mnakaa hapo. Story mtaongea ni za wenyewe. Ulilalaje? Unamuonanga aje? Bwanake yako, bibi yake yako. So hiyo ni ile sasa mna socialize vibaya.
Yeah.
Ndio nimesema wacha ikuwe ni ile ya heshima. Mnaweza saidiana, mnaweza ulizana tutafanya nini, mambo kama hizo. But kama ni zile ambazo hazileti maana na faida kwa maisha, jiepushe nazo. Kama ni kwa soko umeendea ni neighbor yako, mnunulie mboga, nunua unga. But isikuwe mahali pale ndio pa kutafuta maneno. Ati unataka kujua maneighbor walilala aje, huyo naye bwanake unamuonanga na gari, unamuonanga na nini, huyo naye ako na mabibi wangapi. So hizo ni mambo za kuharibia, za kuharibu maisha yako. Kama unataka vizuri, heshimiana na neighbor zako. Hiyo ndio heshima, si utumwa. Ninasemanga na nilikuwa ninaambiangwa na nyanya yangu, heshima haikuliwi but inakuliangwa. Gitio gitiriagwo no ni kiriagirwo.
No nĩ kĩrĩagĩrwo, ĩĩ, ĩĩ.
Exactly. Heshima unaweza kulia miaka mingi hata kama hautaikula.
Yes.
Haitakuwa sahani ukule, but itatumika mahali kwingi na kwingi ili ikuinue, ikuheshimishe.
Nice. Napenda hiyo verb.
Exactly. Yeah, and all that.
Alafu by the way viewers mnisaidie. Unajua kuna ile unapatanga kama mtu ni celeb, hata kwa church unapatanga labda kuna ile pastor amemtengea hapa hivi ni pako, hakuna mtu mwingine anaweza kaa hapa hivi. Ati juu yani uko na jina. Auntie, si tuambie church kama pia pastor amekutengea hivyo.
Mapesa, mapesa, ai, mapesa leo, ai, hapana.
Wale watu wa kubaia pastor gari.
Sasa celeb ni nani? Me am not a celeb.
Kubaia pastor kiatu.
Mimi tu ni platform nimepewa na viewers. Mi hata kwa church, in fact, ukikuja kwetu utashangaa. Utashangaa. 'Cause in fact maybe unaweza kuwa unafikiria ati mimi ni celeb, but kwa church,
Auntie unajulikana sana.
wacha nikuambie Mapesa, kwa church mi ni yule mtu utapata tu niko pale, nimekaa ninafanya mambo kama kawaida. Yeah.
Eish.
Hata hakuna mahali niko na cheo. Nowhere. Na ni ile ninasikianga ninataka kukaa hivyo. 'Cause tena ni vizuri sana. Unajua kuna mambo zingine zinafanyanga mtu anakuwa na pride kwa maisha. Sasa unajipata kwa sababu sasa unajulikana, unataka kukua ni wewe tu, kusema ni wewe tu. In fact, hata kwa fellowship yenye nina fellowship. Si unajua fellowship hizi zinagawanyiwa ndogo ndogo. To me, I'm not a leader anywhere in our church. Anywhere. Yeah, niko hivyo. Kwa sababu huwa ninataka sana kwanza kwa church, ushirika wangu na Mungu ukuwe ndio priority. Kwa sababu si kuenda kwa church sababu ya cheo, si kuenda kwa church sababu ya pastor anione. Yeah, I'm not doing this kwa sababu ninataka watu wanione. In fact, hata ni venye unajipatanga tu uko mahali na uwezi jitoa. But nilikuwa nimefeel as if ninataka, but nikaona hii channel inaweza kuwa msaada sana kwa watu wengi.
Yes.
So mimi niko hapo nishikilie raia. Ni kama vile mbunge anachaguliangwa, ni venye hawaelewangwi. Unachaguliwa na raia ili uende uwasimamie mahali pale. So to me niko tu hapa kwa hii channel ili niweze kusimamia wale wako nyuma ya just that.
Yes.
Yeah.
So anyway guys, by the way, hii ilikuwanga tu example nilikuwa naonyesha kenye huwanga nafanya. So najua sasa mmeelewa, mnaweza kimbia pale hivyo kwa Mapesa Wetu, alafu muandike Mapesa Wetu. Kenye nimefanyia auntie hapa hivi ndio kitu huwanga nafanya each and every time.
Yeah.
Yeah, alafu nashukuru ile tu sana by the way juu ya time yenyu. Alafu tukimalizia, Siwache auntie atuambie story ya Shakahola, yeye anaionaje juu ndio imekuwa ikitrend ile tu zaidi zaidi.
Au.
But ndio story imekuwa ikitrend zaidi, sawa, acha auntie atuambie na kama ataweza ashikanishe na story ya DJ Fatxo, tuone maoni yake ni gani kwenyu, viewers, si ndio ama aje?
Oh my God.
Tuende kazi auntie.
Ai, mapesa. Yaani nimekukaribisha kwangu, sasa umekuwa ni wewe, sasa umekuwa mwenyeji.
Nilikuwa naonyesha watu kenye nafanya.
But anyway, because it's a platform to everyone. Ninashukuru sana. So unataka nianze na gani?
Anza na ya Fatxo tumalizie na Shakahola juu Fatxo ndo ilitendeka ya kwanza, Shakahola ikakama ya pili.
So to me, naweza sema I'm very sorry to Mama Jeff.
Yes.
Maybe hanijui na hanielewi, but cause mi nishawahi poteza sana. Nimepoteza brother, nimepoteza sister, nimepoteza my husband, nimepoteza mtoto.
Sorry, sorry.
So hao watu wako karibu sana. Mimi ninajua venye huwa inagharimika kwa mtu kupoteza mtu ambaye ako karibu sana na yeye.
Yes.
So to me, ninataka kumwambia hakuna mtu anaweza ingia kwa ule mwanya wa mtoto wake. Only God ambaye anaweza ingilia na heal that heart. It will take, itachukua muda. It's a process. Kuheal, it's a process. In fact, up to date, sahi ni 3 years tangu nipoteze mzee wangu. Kwa sasa yeye ndio alikuwa karibu sana. And that thing, kuna sometimes huwa inanihit mpaka ninasikia siwezi hata kuamka kwa kitanda. Ninaifeel tu, ninaifeel as if it has happened morning. You see? So to Mama Jeff, I'm really sorry. Na nimwambie hiyo kidonda tu ni Mungu tu atakuja tu aiponye pole pole. Pole pole tu. Na ninamuombea pia. Huwa kwangu huwa kuna mambo zingine ambazo huwezi jiexpress, but ukipiga magoti kwa God, Mungu kuna ile kitu anafanyanga ambayo mwanadamu hawezi fanya. Kwa sababu even to heal that inner somebody, huyo mtu wa ndani niye anakuanga very important, kwa sababu niye anaguzangwa sana.
Yes.
So that inner part ambayo inaguzangwa na hilo jambo, Mungu tu aende tu akimheal, na pia wale wengine pia wanapitia hali ngumu kama hiyo. So ni kuwaombea tu Mungu, na viewers pia waendelee kuwaombea watu kama wale, Mungu tu aende akiwaponya tu, akiwaponya tu.
So kwa hivyo watu pia waache kujudge na kuingilia DJ Fatxo sana.
So wacha sasa niendelee. Sijamalizia, si umeniuliza.
Okay, tuende kazi.
So second point, to me, mie Suzie, siongei kuhusu mtu mwingine, but to me, me I never judge.
Yes.
Yeah. Mi ninajua kuna kazi ya judges na kuna zile vitengo ambazo zimeamuliwa na sheria.
Yes.
So kama venye sasa tuliona maofisi za DCCI, watu wale wengine kama hao, na tukaambiwa ya kwamba haionekani kukiwa na ushahidi ambao unaweza tosha wa huyu mtu kushikwa ama afanye nini, afungwe. So kama ile ofisi iko juu sana imeona hivyo, who am I?
You're not supposed to do.
Who am I to judge?
Yes.
So mi hata wakati hii kisa ilikuwa inaendelea, nilikuwa naona kweli kuna haki ya watu kuongea, kuna haki pia, unajua hatushikangi mambo the same, but ni vizuri pia kama jambo liko kwa mikono ya sheria, wacha sheria ipatiwe nafasi yake.
Yes.
Yeah, na mkiona ni kama ya kwamba haki haijatendeka, wachieni Mungu kazi yake. So to this, cause Mungu anajua roho zetu. Mimi unaweza nificha lolote, but to God you can't hide anything to God.
Yes.
Hata uingie kwa shimo ile ambayo sitakuona, hata uende kwa ile giza ambayo mimi sikuoni, kuna Mungu ambaye ako mbinguni.
Mungu anaona. Yes.
Yeah, na so kama Mungu anaona, wacha Mungu ajaji. Ni kwa sababu Mungu wa siku hizi hakai. Tuliambiwa mwanzo wa mwaka watu kama sijui wanashikilia hiyo. Kuna bishop ambaye ninamheshimu sana, ambaye anaogopa Mungu, anaitwa Bishop Harrison Ng'ang'a. Alisema kama ni watu ambao maybe ni maseleba ama nini, na umekuwa ukifanya mambo ambazo ni za kufanya wale wengine vibaya, maybe ni za kuinua jina yako na maybe si haki unatenda, mwaka huu Mungu ataenda akiwaibisha, Mungu ataenda akiwainua. So wachani tuachie Mungu kazi yake.
Yes.
Ni kwa sababu yeye ndiyo jaji mkuu, yeye ndiyo jaji ambaye ni jaji wa wale majaji wale wengine. So inaweza kosa haki kwa binadamu, but kwa Mungu, Mungu hakosi haki. Ni kwa sababu God never changes in any situation, in anything.
Ni kweli.
Hakuna, Mungu habadiliki. Habadiliki na seasons, habadiliki na weather. God never changes. He is still God. He is God yesterday, today, and he will remain to be God forever and ever. Amen.
Yes.
So mi naweza fanya mambo zangu.
Ili haki yote niweze kuifunika. But wacheni tuache kukalia kiti cha Mungu. Let our God do his work.
Yes.
Yeah, ni kwa sababu Mungu haonyeshwi na mtu yeyote, haambiwi fanya hivi. Hapana. Wacheni Mungu afanye, apewe nafasi yake. Yeah, because he's God na hakuna lile jambo lingine kwake. Yeye tu ni Mungu na anabaki kuwa Mungu. So wacheni tuachie Mungu hayo mambo.
Ni ukweli.
Yeah, yeye ndiye jaji.
In short, auntie anajaribu kumaanisha like hii story ya kujudge mambo tunafaa kuachia God. Unaona, juu pia si wenyewe ni binadamu.
Yeah.
Leo ni Fatxo amejipata hapa, kesho haujui mahali penye utajipata, ama mtoto wako ama relative wako atakuwa wapi.
Yeah. Yeah.
By the hivyo ndo auntie amekuwa akijaribu kumaanisha.
Yeah.
Alafu sasa bila kupoteza muda, Auntie ametuambia pia naendanga kanisa. Story ya Shakahola tunajua ni pastor alifanya hii maneno, so si ugusie kidogo venye unaelewa hiyo story.
So kuna hii maandiko inasema ya kwamba siku za mwisho mtaona manabii wa uongo, watakuwa wanatenda miujiza na sio kwa jina la Mungu. Watu watafanya mambo mingi ambazo hazilingani na mapenzi ya Mungu.
Yes.
But the Bible tells us, but tutakuwa tunawatofautisha na zile mazao ambazo wanafanya nini? Wanazaa.
Wanafanya.
Ni kwa sababu kama ni ndimu, haiwezi zaa matunda, Brayo.
Ni ukweli kabisa.
So vitendo zangu ndizo zitadhihirisha Mungu ambaye ninamwamini na Mungu ambaye ninafanyia kazi.
Yes.
Kwa si tunajua matendo ya Mungu, si pia tunajua Yesu Kristo yenye alikuwa anafanya akiwa hapa duniani.
Kabisa, kabisa.
So mambo zingine ukiona, si ujue si godly. Na ndio nimesema watu waache kukalia kiti cha Mungu. Vitendo za watu na kama kitu iko kwa mikono ya sheria, ni kwa sababu maandiko inasema ya kwamba kile ambacho kimekubalika hapa duniani hata mbinguni kimekubalika, na kile ambacho kimekataliwa hata mbinguni kimekataliwa. So kama wewe ni mtu ambaye unafanya matendo za kufanya watu walie hapa duniani, pia mbingu inasikia hiyo majozi, inaifikiwa na hiyo majozi. So usifikirie utafanya kwa muda mrefu. Kuna watu maybe hata wamepoteza watu wao na wamekuwa wakilia, wakimlilia Mungu. Mungu tu tunataka kujua, hata kama ni maiti yake tu tuone tu Mungu tuzike, at least tu turidhike. Kuna watu wameishi na vidonda, wazazi walipoteza watoto wao, wake wakapoteza waume, waume wakapoteza watoto wakapotea, but hawajui walipotea na njia gani.
Ni ukweli.
Lakini kama imefika ni wakati wa Mungu wa kujidhihirisha, wacha Mungu afanye kazi yake. Yeah, na tuendelee kumshukuru na hata pia kumtegemea kwa mambo makuu. Yeah.
Lakini auntie, hapa hivi naonelea hakuna haja ya kujudge pastor, watu ndo tunaweza wajudge wenye waliingia kwa hii maneno, ama wewe unaonaje?
So Brian, Mapesa, wacha tuingie, wacha tuache kuingia ndani sana.
Tuache kuingia kwa.
Yeah. Ni kwa sababu to me siwezi kuwa na akili yangu timamu hivi uniambie nione ile ni shimo unanielekeza. There must be something. Kuna ile kitu ambacho umenihubiria, nimekishika na nimesikia ni kizuri, na ndio maana nimekubali kukufuata.
Inaitwa brainwashing.
And you know, Kenya venye imekuwa hard, nitakuja tu na njia zangu, nitatafuta watu, nitawadanganya na watanifuata. Ni kwa sababu Kenya imekuwa hard, hakuna makazi, watu wanaumia huko nje. In fact, watu wanaumia. People are suffering.
Yes.
So mi kile tu ningetaka ni serikali tu ikuwe serious na mambo ambayo inafanya. Kama ni upande wa security, wacha ijaribu kuangalia. Na ukisikia raia wanasema mahali kuna kitu ambacho tunashuku mahali pale, huwa tunaambiwa na Mswahili ati lisemwalo lipo na lisipo goja linaja.
Yeah.
Kwa hivyo ukisikia watu wana point, mtu anasema ai, na huyu mtu si mzuri, jaribuni sana kumchunguza. Kwa si tunasikia watu walikuwa wanaenda wana report, but serikali haifuatilii. So ni vizuri ukiona tu ama ukisikia mahali uone tu kuna ka red flag, jaribu sana kuchunguza.
Report.
Yeah, jaribu sana kuchunguza.
Yes. Yes.
So wakuwe serious. Ni kwa sababu wamepewa kazi ili waweze kulinda maisha ya raia, na wale ambao tunategemea sana ni hao security wetu ambao ni askari na nini, hizo vikundi zote. So ni vizuri pia serikali ikuwe more serious.
Yes.
Yeah.
Haya, by the way guys, hakuna haja ya kuendelea na hii story sana juu pia ituhusu kama vile pia ikuhusu.
Inatuhusu kwa sababu sisi ni Wakenya, na pia ukiona zile mambo zina happen, pia we unaumia kwa roho.
Yeah, unaumia pia kwa roho.
Nice.
So usiseme haituhusu.
Oh, inatuhusu.
Sisi ni Wakenya na uko na haki. Yeah.
Inatuhusu by the way. So leo by the way tumekuwa na Pastor Auntie. Leo tuko na Pastor Auntie hapa hivi. Sasa nataka kumwachia endelee yao pengine juu show si yangu, show ni yake.
Umenibatiza. Leo nimekuwa Pastor Auntie.
Like, umekuwa ni kama leo umehubiri. By the way, hadi nimekuwa ni na feel kama niko touched na hiyo.
Unataka kuokoka? Nikuombee ama umeokoka?
So auntie, endelea, show ni yako, so show si yangu.
Yeah. Okay, mi naona tutaendelea sana kwa sababu nayo time na mambo zingine zinatugojea pia.
Yes. Yes.
So nataka tu kuambia guys, ninawapenda, ninawaheshimu sana, ninawaenzi sana. My queens and my kings, muendelee, mkimbie huko kwa mapesa wetu. Tunagojea huyo msanii lakini tutamuonea kwa mapesa wetu. So ukienda pale, watch, ulike, usubscribe na pia ushare.
Ushare, share. Yeah.
Mi nikiona amefikisha 1K kuendelea, I'll feel good. I'll feel good for you my son.
Hey. Aki, Aki, thank you.
Kwa sababu hiyo ndio mapenzi yangu.
Ni kweli.
Uendelee, mwingine aendelee, tukuzane hivyo, tukuzane hivyo. At least kila mtu akuwe ako na mahali amejishikilia na nitashukuru sana.
Ni kweli.
So guys, ninaendelea, ninawapenda sana. Pia kwangu msisahau kuendelea, hii ni platform yenyu, hii ni channel yetu. So muendelee kusubscribe, muendelee kushare, muendelee kulike everything. Na pia tulisema ukiview video yote, kuna kitu utasikia pale ndani na itakusaidia. So until next time, si tuonaneni na tuendelee kuombeana. God bless you. Until next time, ambie bye.
Haya, bye, bye, bye.
Bye. We love you.